Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wamama haleluya. Wamama haleluya.
Amen. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Furaha iko. Furaha iko wamama.
Ndio.
Furaha iko kanisa. Kama furaha iko, acha tuchapie Mungu wetu makofi na vigelegele.
Ndio.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kweli Mungu wetu ni mwema. Na mie nashukuru tena Mungu kama amenipatia tena kibali ya kusimama mahali hapa kwa siku ya leo kwenye madhabahu matakatifu.
Amen. I thank the Lord for giving me this opportunity to stand on this holy altar. I mean altar.
Sio kwa nguvu zangu,
It is not by my power.
sio kwa uwezo wangu,
It is not by my might.
kwa maana ingekuwa kwa nguvu zangu mwenyewe singiweza.
Because if it was by my might, I would have not been able.
Kwa sababu wakati ambapo niliposikia ya kuwa ndasimama hapa kwa madhabahu, hizi siku zote nilikuwa sina nguvu kabisa.
Because when I heard that I'm going to stand here, all this time I did not have strength.
Nilikuwa sina nguvu kabisa.
I didn't have strength for real.
Wakati ambao nilisikia kama ndasimama hapa kwenye madhabahu,
When I heard that I'm going to stand here on the altar,
nikajiuliza sasa mbone mimi siko tayari na hii siku yote havikukuwa hata mwakili.
I asked myself, I'm not ready, and all this time I didn't have anything in my mind.
Kuko samwa nilikuwa natabitia mwakili lakini nasikia tena vinatoka.
There is a time I try to put things in my mind, but I find out that they are gone.
Saa yenyewe natasoma Biblia nasikia tu niko kilo.
When I want to read the Word of God, I just feel heavy.
Niko kilo kabisa.
I feel very heavy.
Nilikuwa sijiweze.
And I couldn't, I was not able.
Haleluya.
Amen.
Hata ilifika jana wakati ambao tulikuwa tuko naongea pamoja na mama pastere na dada binti, nikasema lakini siku ya kesho walikuwa wako wananiambia kama programu ni ya wamama.
And even yesterday, when we were speaking with Mama Pastor and Sister Binti, they kept on telling me that, but remember, the program is for mothers.
Nilikuwa kabisa sijisikie, mpaka nikaambia binti nikasema siko hata mumudi.
Until I told Binti, our sister Binti, that I'm not feeling the mood.
Nikasema siko mumudi kabisa kwa sababu nilikuwa sijisikie.
Because I was not feeling myself.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini acha nikwambie neno moja, kazi ya Mungu hakuna kwenye utaweza ikimbilia.
But let me tell you something. The work of God, you cannot run away from it.
Haleluya.
Amen.
Kazi ya Mungu hakuna kwenye utaweza ikimbilia, hata ujifanye nini.
The work of God, there is no way you can run from it, even if you try.
Useme kama utaweza kuwa ulikimbia, maana ulikuwa haujaitwa na Mungu.
If you say you ran away, it's because you are not called by God.
Haleluya.
Amen.
Kama unaikimbia manake we ni mtu mwenye haujaitwa na Mungu.
If you run away, it's because you are not called by God.
Lakini kama uliitwa na Mungu kweli kweli, kazi ya Mungu hakuna kwenye utaweza ikimbilia.
But if you are truly called by God, you cannot run away from the work of God.
Haleluya.
Amen.
Tukiangalia example ya ndugu yetu Jonas,
If we look at the example of Jonas,
wakati ambapo alitumwa na Mungu kusema haende tangaza neno la Mungu, habari njema kwenye mji wa Tarsisi,
when Jonah was sent so that he may go and preach to a certain place,
angalia gisi Jonas alikimbia.
see the way Jonah ran away.
Haleluya.
Amen.
Akakimbia akasema mimi sitaenda huko.
He ran away and he said, I'm not going to go there.
Wakati ambapo aliwaza nakimbia, wakati aliingia ndani ya mashua,
And when he entered into the boat,
hiyo hiyo mashua aliingia nayo ikamzamisha,
that ship that he entered made him to even to drown.
na maandiko inatuambia kama mule mulikuwa na hiyo nani sijui naijua mkifaransa sijui. Mule mulikuwa na samaki tunaita baleine.
They call it a whale.
Mulikuwa na samaki ikafungua kinywa ikamumeza.
There was a whale that took him and ate him.
Na wakati ambapo ilimumeza kule kule kwenye alikuwa na katala enda, na ndio kule kule kwenye ile samaki ilienda mutupia.
And when it swallowed, and the fish took him where he was supposed to go.
Haleluya. Ndio maana mimi nakwambia kazi ya Mungu hakuna kwenye unaikimbiliaga.
Praise the Lord. That's why I'm telling you, you cannot run away from the work of God.
Jonas akajikuta iko Tarsisi na alikuwa anakatala hata enda tangaza habari njema.
Jonas found himself in Tarsus when he didn't want to go and preach there.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Nashukuru Mungu kama tena mimi napata tena kibali na nguvu tena ya kusimama mahali hapa.
I thank the Lord if I'm getting again the opportunity to stand here,
Kwa sababu nilikuwa sijisikie, nilikuwa sijihisi vizuri, lakini nikaambia Mungu nipatie nguvu ilipofika usiku.
because I did not feel myself, but I tell the Lord, give me the strength when it was at night.
Nikaambia Mungu nipatie nguvu.
I tell the Lord, give me strength.
Siwezi katala kufanya kazi yako hata siku moja.
I cannot deny to do your work even one time.
Kama sifanye kazi yako manake ndakuwa Ndakuwa nimesahau matendo makubwa ambapo umeendelea kutenda ndani ya maisha yangu.
If I do not do your work, I will have forgotten the great works that you have done in my life.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bamama tushimame kwanza kidogo tuchangamuke, kwa saa tuchangamuke.
Our mothers, can we stand up and so that we can move, we can move. Amen.
Tusimame kwanza tucheze kidogo.
Stand up and dance a little bit.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, mfalme, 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 pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, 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 oh, e Baba.
Pokea sifa, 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 pokea sifa.
Rudishia Mungu utukufu, rudishia Mungu utukufu, rudishia Mungu utukufu.
E Baba,
Oh, e Baba, oh, e Baba, oh, e Baba, oh, e Baba, oh, e Baba, oh, e Baba, oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa. E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
E Baba, e Baba, e Baba, pokea sifa.
Oh, e Baba, oh, e Baba,
Pokea sifa, pokea sifa.
Baba, oh, e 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 Baba.
Pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa, pokea sifa.
Haleluya!
Hallelujah. Amen, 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 amen. Hallelujah.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Praise the Lord.
Ile yote ni furaha kubwa ambayo tuko nayo wamama kwa siku ya leo,
All of that, the great joy that we have the mothers today.
kwa maana ni siku yetu,
Because it is our day.
siku ya mwanamke ulimwenguni.
It is the day of the mothers on earth.
Mwanamke ni yule ambaye anajisimama ako,
Our mother is the one that stands on themselves.
ule mwenye iko na decision,
They know how to make decisions.
ule mwenye iko na neno ya kusema.
They know what to speak.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mwanamke ni yule ambaye anajua jinsi ya kutetea familia yake,
A mother knows how to speak for their family.
anajua jinsi ya kutetea community yake,
They know how to advocate for their community.
anajua jinsi ya kutetea nyumba yake, kutetea pia hata na mume wake.
They know how to advocate for their families. Even to advocate for their husband.
Haleluya!
Hallelujah.
Tusikuwe wale wamama wa woga.
Let's not be the mothers that are afraid.
Fanya action kama uko mama.
Do an action if you are a mother.
Wakati ambapo shida inasimama, we kama mama, kamata decision.
When there is a problem, if you are a mother, take a decision and ask yourself, what am I going to do as a mother?
Jiulize, nitafanya nini kama mimi mama, mama wa nyumba ambayo nina watoto, ambayo nina nyumba yangu.
The mother of the house, that I have children, I have a home.
Tetea familia yako, tetea community yako.
Advocate for your family. Advocate for your community.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Lakini leo unakuta wamama wengi hawajui jinsi ya kutetea familia zao,
But today, you're finding a lot of women do not know how to advocate for their families.
hawajui jinsi ya kutetea community zao,
They don't know how to advocate for their communities.
hawajui jinsi ya kutetea manyumba zao.
They don't know how to advocate for their homes.
Haleluya!
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Kuwa mwanamke ambaye unajua jinsi ya kujisimama hako.
Be a woman who knows how to stand for herself.
Haleluya!
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Jisimame yako mwanamke, kuwa na nguvu.
A mother who can stand for herself, that is strengthened.
Kwa maana sisi ndio ambapo Yesu, wakati ambapo Yesu alifufuka, ni mwanamke ndio alikuwa wa kwanza kwenda kujua kama Yesu alifufuka.
It is a woman who first knew if Jesus was raised up again.
Haleluya!
Amen.
Wakati ambapo Maria Magdalena alifika kaburini, akakuta tayari Yesu ameshafufuka.
When Mary Magdalene got at the grave, she found out that Jesus has risen.
Akakuja tangaza injili kusema ya kuwa ameishafufuka, haiko tena kaburini.
And she came and told everybody that he is risen, he is risen, he is no longer in the grave.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Glory be to Jesus.
Wamama tuwe na nguvu.
Mothers, let's be strengthened.
Wamama tuwe na decision.
Mothers, let's have a decision.
Tujisimame yako.
Let's stand.
Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Wakati ambapo nilikuwa niko nasoma hizi habari kwa ajili habari za wamama,
When I was reading about the story of the mothers,
nilipata vitu mingi mingi ambavyo vilinikuia, nikasema kweli ya maana mwanamke anapashwa kuwa ni mwenye nguvu kabisa.
I got a lot of things that come to me that I told myself, a woman must be strong.
Kwa sababu wakati ambapo Mungu alikuwa aliumba dunia, akaumba mwanaume na mwanamke.
Because when God created the world, he created a man and a woman.
Haleluya.
Amen.
Na akapatia kila mtu jukumu yake.
And he gave each one their responsibilities.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Akapatia mwanamke uwezo ya kukinga.
He gave the authority for a woman to be able to protect.
Kuko aina mbili, kuko kukinga na kulinda. Akapatia mwanaume uwezo ya kulinda, akapatia mwanamke uwezo ya kukinga.
He gave
Ni karibuni neno moja, lakini maneno ni tofauti.
to protect, to prevent, or to guide.
Kukinga na kulinda.
To prevent and to protect.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Isitubebe muda. Akapatia mwanamke uwezo ya kukinga, akapatia mwanaume uwezo wa kulinda.
He gave the authority for a woman to be able to prevent and for a man to be able to protect.
Haleluya.
Amen.
Na wakati alipatia mwanamke uwezo wa kukinga, tukiangalia kama sisi wa mama,
And when he gave the ability to be able to prevent, we see we as the mothers,
tafakari kwanza, angalia ile wakati ambao unabebaka mimba miezi 9 ndani ya tumbo.
just see how they carry in the womb 9 months.
Angalia gisi unaanzaka mwezi moja,
You start in 1 month, 2 months, 3 months, until 9 months.
miezi 2, miezi 3, mpaka miezi 6. Na kwa miezi 9 samani.
Until 9 months.
Na wakati ambapo unafanya ile miezi yote, kuna kuwaka mashida mbalimbali ambapo tunakuwaka tunapitia wamama tunazijua.
And when you do all these months, there are problems that we go through as women, even if you do not know them.
Kuko wakati ambapo tesa kuta ile ujauzito ambapo libeba inakutuma kukitu moja fulani hivyo.
There are times that you find out the womb that you have has gotten a problem, a certain problem like this.
Na wakati ambapo nakutuma kwa ile kitu fulani,
And when that thing comes,
pale inaomba uangalie gisi ya kukinga kitu ambacho kiko ndani ya tumbo.
you need to see how to protect the thing that is inside of the womb.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Ndio maana nimesema kama Mungu wakati aliumba mume na mke, akapatia mke uwezo ya kukinga.
That is why I say, when God created, he gave a woman the authority to prevent.
Angalia wakati ambapo unazaa pia,
See, when you even give birth,
gisi mtoto wako nenda nafanya zile maevenema za kukomala,
when a child is going through the period of growing,
ni wewe mama tu njo mwenye unakuwaka huko pale, uko naangalia gisi ya kumukinga na mambo fulani fulani.
it is you, the mother, that is always there to prevent the child from going through some other bad stuff.
Haleluya.
Amen.
Unaangalia kabisa uko na mukinga kitaenda kwenye moto, unamsogeza.
You see how you preventing them. If they're going to the fire, you take them away.
Akitaenda kitu ambayo itamuzuru, unamsogeza.
If they're going to go into something that will danger them, you take them away.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
To protect.
Ndio maana nilisema wanamke tunapashwa kuwa nguvu.
That's why I said women, we need to be strong.
Tupate kuwa na decision
We need to have to make decision.
ya kujua gisi ya kuishi,
That is to know how to live.
ya kujua gisi tutatembea,
To know how we should walk.
ya kujua gisi tutatetea.
To know how to advocate.
Tetea haki yako, tetea nyumba yako, tetea mume wako, tetea community yako, tetea nchi yako.
To advocate for your right. To advocate for your home. To advocate for your husband. To advocate for your community. To advocate for your nation.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Sio kwa bure maandiko inasema anayepata mke mwema amepata kitu chema.
It is not for nothing that the Bible says that whoever finds a good wife has found a good thing.
Haleluya.
Amen.
Tukisoma pale vile tukisoma Mezali 18 Na mstari wake wa 22 tutasikia ile neno hapo.
If we read that from the book of Proverbs chapter 18,
18
18,
na
chapter 18, verse 22.
22.
Amen. Swahili says,
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anayepata mke amepata kitu chema.
He who finds a wife finds a good thing.
Haleluya.
Amen.
Acha nigeukie sasa wa papa.
So I want now to turn to the fathers.
Haleluya wa papa.
Hallelujah, fathers.
Anayepata mke anapata kitu chema.
Whoever finds a wife finds a good thing.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord again.
Nahamia kwa papa.
I am going to the fathers right now.
Wa papa nikizani wake wetu ni wake nje, wake wema.
I think we have good wives.
Sijue.
I do not know,
Lakini najua kama wamama ya Wakristo na wapapa wa Wakristo nawaza kila kitu kabisa ni vizuri kabisa.
but I know the fathers that are Christian and the mothers that are Christian, everything is good.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Anayepata mke anapata kitu chema.
He who finds a wife finds a good thing.
Wakati ambapo Mungu aliumba dunia,
When God created the world,
akaumba Adamu na Eva.
he created Adam and Eve.
Na wakati ambapo alipoumba Adamu na Eva, maandiko yanatuambia wakati wote ambapo Eva na Adamu walikuwa ndani ya bustani, hakuna hata siku moja ambapo
And when he created Adam and Eve, the Bible says the whole time that Adam and Eve were in the garden, there is no one day that
Adamu alichekaka.
anyone laughed.
Hakuna hata siku moja ambapo Adamu alioneshaka ile kicheko ndani ya sura.
There is no time that Adam showed that laughter in the face.
Lakini siku ambapo alijitambulisha kusema kama Eva ni mke wake, neno la Mungu linatuambia kama ile siku Adamu alikuwa na kicheko moya ya nguvu.
But when they brought Eve to him as a wife, the Bible says that Adam was very happy.
Haleluya.
Amen.
Ile siku Adamu alifurahi akacheka sana,
The Bible says that Adam rejoiced and was very happy.
mpaka akafika akasema, huyu ndio mfupa wa mfupa wangu,
Until to this time he said, this is bone of my bone and flesh of my flesh.
nyama ya nyama yangu. Haleluya.
Hallelujah.
Angalia ile furaha yenye Adamu alikuwa nayo ile siku.
Look at that happiness that Adam had on that day.
Wakati ambapo nilikuwa nikisoma haya maneno yote, nikafika wakati ambapo nikakumbuka historia moja.
When I was reading all these things, I reached at a point where I said, I remembered a certain story.
Nikakumbuka historia ya Abigaili
I remembered the story of Abigail
na Nabali.
and Nabali.
Nabali. Haleluya.
Amen.
Sijue kama tunajua ile historia ya Abigaili na Nabali.
I don't know if we know the story of Abigail and Nabali.
Haleluya.
Amen.
Kama hatujui ile historia, acha tusome maandiko.
If we do not know the story, let's go in the scripture.
Lakini ni andiko mrefu, sitaimaliza yote, tutaenda tuko nasoma vipande vipande na kwengine kwenye hatutafikia.
But it is a long scripture.
Ukafika hata nyumbani utasoma yote, itakufafanulisha vizuri.
We're going to read short by short. And wherever we're going to get, you can go home and continue reading, and it will help you understand better.
Haleluya.
Amen. We're going to read.
Tutasoma kitabu cha Samueli wa kwanza.
We're going to read in the book of 1 Samuel.
Tutasoma na Samueli wa kwanza 25.
1 Samuel 25,
Acha tuanzie pale ku verse yake ya pili kwanza.
verse 2.
Ni mrefu sana, ni mrefu sana, kwani ukaifuatililia sana ina mafundisho mazuri.
It is very long, and it has a very good story.
Ukisoma Samueli kuanzia ile Samueli wa kwanza, unaanza pale ku 25, unaanzia kumstari yake ya kwanza, unaendelea mpaka mwisho.
If you start from verse 1, it talks about a good teaching of the mothers.
Ina mafundisho mazuri sana kwa wamama. Inatupatia gisi ya kujua gisi mama anapashwa jisimama hako, gisi ya kutetea, gisi mama anapashwa jua kutetea familia yake.
It's speaking about how a mother can stand for herself. That a mother should know how to speak for her family.
Haleluya.
Amen.
Acha msomaji atusomee Samueli wa kwanza
Let a good reader read for us 1 Samuel,
verse yake ya 25.
verse 25,
Tutaanzia pale ku mstari wa chapitre ndani ya pili.
chapter 25, verse 2.
25 verse 2.
Going down.
Some pale kutuna, tuendelee tu. Ni mrefu sana lakini samahani, tutaangalia kwenye tutafikia.
It is long, but we're going to cut it short.
The book of Samuel 25, verse 2. I read in the mighty name of Jesus. Now there was a man in Maon whose business was in Carmel. And the man was very rich. He had 3,000 sheep and 1,000 goats. And he was sharing his sheep in Carmel. The name of the man was Nabal, and the name of his wife was Abigail. And she was a woman of good understanding and beautiful appearance. But the man was harsh and evil in his doing. He was of the house of Caleb. When David heard in the wilderness that Nabal was shearing his sheep, David sent 10 young men, and David said to the young men, "Go up to Carmel, go to Nabal and greet him in my name. And thou you shall say to him, who lives in prosperity, peace be to you, peace to your house, and peace to all that you have. Now I have heard that you have shearers, your shepherds were with us, and we did not hurt them. None was there anything missing from them. All the while they were in Carmel."
Tutaweza enda Kiswahili kidogo.
Let's go in Swahili.
Ni mrefu sana, tusifate, tutaangalia kwenye tutaishia.
Nasoma katika jina la Yesu. Swahili. Na huko Maoni kulikuwa na mtu mmoja ambaye alikuwa na mali yake katika Karmeli. Naye yule mtu alikuwa mkuu sana, mwenye kondoo 3,000 na mbuzi 1,000. Naye alikuwa akiwakata manyonyo kondoo zake huko Karmeli. Na jina la mtu huyu aliitwa Nabali, na jina la mke wake aliitwa Abigaili. Na huyu mwanamke alikuwa mwenye akili njema.
Samahani, tutaweza simamia hapo kwa sababu tusikie mafasirio kamili.
Amen.
Amen.
Haleluya, kwa sababu ni mrefu sana, tukaianza mwanzo mpaka mwisho tutalala humu, hatutatoka na muda wangu uko naenda.
Because it's very long. If we go until the end, we're going to sleep here, and my time is going.
Nataka tu niwaoneshe habari za huyu mwanamke.
I want to just show you the story of this woman.
Gisi alijisimama hako kama vile mwanamke sujaa.
How she stood for herself as a woman, a warrior.
Alionesha usujaa wake.
She showed her warriorness.
Na usujaa wake hakuonesha katika kupeperuka huku na huku.
And her warriorness was not to go just here and there.
Lakini usujaa wake aliuonesha kwa kutetea familia yake.
But she showed that she's a warrior by advocating for her family.
Haleluya.
Praise the Lord.
Hii historia inatuambia kama kulikuwa mtu mmoja jina lake lilikuwa Nabali.
This story is talking and saying there was a certain person called Nabal,
Na alikuwa mtu mwenye alikuwa tajiri sana.
and he was very rich.
Tunasikia kisi anatuambia kama alikuwa mtu mwenye alikuwa na mifugo maelfu na maelfu.
And we hear that he had a lot of animals and curtains.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Alikuwa mtu mwenye alikuwa tajiri sana.
We hear that he was very rich.
Na mwanamke wake alikuwa aliitwa Abigaili.
And his wife was called Abigail.
Na ikafika wakati yule Nabali, kwa sababu wakati ambapo uko naishi ndani ya dunia, mtu akosake maadui.
And he came to a point,
Kuko wale ambapo wanakupenda na wale ambapo hawakupendi.
as you live in the world, there are those that like you and those that do not like you.
Haleluya.
Praise the Lord.
Maandiko yanatuambia kama tukiendelea huku chini kule katikati,
The scripture continues and tells us, if we go there around in the middle,
maandiko yanatuambia kama alikuwa na watu ambapo walikuwa wanamtafuta kusudi wamnyang'anye hizo mali zake.
the scripture says that people were looking for him so that they can take away the things that he had.
Na wakati ambapo walikuwa wanamtafuta bamunyang'anye hizo mali zake,
And when they were trying to take away his goods,
neno la Mungu linatuambia kama alikuwa na, tukisoma mundani hatutakamata yote yote sana kwa sababu hatutaiweza, ni mrefu sana.
if we read in the middle, we're not going to read all of it, but it's very long.
Alikuwa anaishi katikati ya pori,
He was living in the middle of a forest.
na mule katikati ya pori alikuwa anaishi pia umo ndani pamoja na mtumishi wa Mungu Daudi.
And there in the middle of a forest, he was there with the servant of God, David.
Nabali alikuwa na majeshi lake,
And Nabal was with his army.
hivyo hivyo pia Daudi naye alikuwa na majeshi wake katika hiyo pori.
And David had his own army inside of that forest.
Na wakati ambapo walikuwa hapo,
And while they were there,
maadui wakakuja kwa ajili ya kuangamiza Nabali, kumnyang'anya mali zake.
the enemies came so that they may kill Nabal and take away his goods.
Kwa sababu wakati ya zamani mtu mwenye iko na mifugo mingi sana njo haiko sawa vile leo aseme leo batasema ule mwenye iko na pesa njo mwenye iko na mali.
Because back then, it's not that like today, if you have a lot of money, that's the one that they're going to approach.
Wakati ya zamani walikuwa na hesabu njo mifugo, mwenye iko na mifugo mingi ule njo mwenye anahesabiliwa tajiri.
They used to count who has a lot of goods. The one that has more goods is the one they're going to go after.
Na wakati ambapo maadui walimtafuta kwa sababu wamunyang'anye hizo mali, neno la Mungu linatuambia kama wale maadui wakati walikuwa wakienda wakitafuta kwenda kunyang'anya Nabali mali yake,
And when the enemies were trying to take away his goods, the word of God says that when the enemies came to take away Nabal's goods,
wakakutanana na jeshi ya Daudi.
they met with the army of David.
Kwa sababu ukiangalia katika lugha ya Kiebrania, huyu
Because if you see the language of the Hebrew, this Nabal
Nabali maana yake mkiebrania yani ni mtu ambaye sijui ndamuita mtu namna gani, ni mtu mwenye, manake mtu mwenye kichwa kyake kiko sawa vile hakiko sawa, ni mtu mpumbafu, mtu wa kupenda kasirikia bure.
is someone that gets mad fast, that gets angry very fast.
Haleluya.
Amen.
Mule mule katika tu ile nani ya Kiebrania ukiangalia pia huyu Abigaili maana yake inamaanisha mtu wa furaha.
The same way in the Hebrew, you can see Abigail means someone with joy, someone that is happy.
Haleluya.
Hallelujah.
Vile vile pia Daudi naye ukiangalia katika ile nani ya Kiebrania wanasema kama ni mtu wa vita tu, yani Daudi ni mtu wa vita tu.
The same way David, if you see in Hebrew, they say that he's a warrior, is someone that is of war, a warrior.
Na wakati ambapo adui walipita kwa sababu waende wakaangamize Nabali na kumnyang'anya mali zake,
And when the enemies came to take away the goods of Nabal,
wakati ambapo Daudi aliposikia
when David heard it,
akapambana na ile jeshi ya wale waadui,
he fought against the army.
akawapiganisha bila Nabali kujua lolote.
And he fought against them without Nabal knowing.
Haleluya.
Amen.
Na wakati aliwapiganisha pia huko majeshi wa Daudi walifariki pia huko huko.
And as he was fighting, those that were on David's side, some of them, the soldiers died among the war.
Kwa sababu culture ya ile wakati ilikuwa kama mtu mwenye iko na mali mingi vile, kama ni kumajeshi vile, wakati ya vita vile kulikuwa sadaka fulani ambapo walikuwa wakitoa.
Because there was a certain sacrifice that they had to give.
Na ile sadaka ilikuwa ya kusaidia kwa sababu majeshi wapate gisi ya kukula, kwa sababu walikuwa naishi ndani ya pori.
And that sacrifice was to help so that the soldiers may get something to eat because they were living in the forest.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Daudi akapigana na wale maadui ambapo walikuwa wakikuja kuangamiza Nabali.
David fought against those enemies that came to fight against Nabal.
Na wakati ambapo Daudi aliwapiganisha akawakimbiza mbali.
And when David fought against them, he chased them far.
Na alipowakimbiza mbali,
And when he chased them far,
Namani zile habari zikamfikia, akasikia kuwa wadui walikuwa wanakia mshambulia, lakini Daudi aliwapiganisha na akawakimbiza.
Nabal find out that there were people that came to fight him, and David chased them away.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Kuko watu wenye habakwenda shukurani, hata unamfanyizia kitu gani
There are people that cannot be thankful, even if you do anything for them.
uteza jikata juu yake, lakini chunga sasa gisi atakurudishia shukurani.
You can even cut yourself for them. But just wait to hear a thank you.
Haikuwaki.
There is not.
Daudi akachunga Nabali, angalie kama wakati alisikia ile habari
David waited to see if Nabal is, if he hears the story, if the enemies
kama maadui walikuwa nakuja mshambulia, akawapiganisha na wakarudia.
that came and fought and he fought against them,
Akachunga asikie kama Nabali atakuja hata kwake amwambie, ulifanya vizuri kunipigania hii vita ambapo nilikuwa nitapata.
he waited to see if Nabal is going to come and say, oh, you did good to fight for me. This fight that I was about to get.
Hakupata wa kukuja mwambia pole.
Nobody came to thank him.
Nabali akupiga hatua.
No one, he didn't even make a step.
Maandiko hapa inatuambia Daudi akatuma majeshi yake huko kwa Nabali.
The Bible says that David sent his army to go and see Nabal.
Akawaambia mwende huko kwa Nabali mumpatie salamu.
And he told him, go there to Nabal and give him some greetings.
Aliwaza sasa wakati watafika kule watampatia salamu, wamuulize habari,
And he thought if they go and greet him
mumpatie pia na mpatie pia na amani kwake na amani ndani ya nyumba yake.
and give him peace in his family and in his home,
Mfalme Daudi aliwaza sasa, alizani wakati ambapo atafanya hivyo kutuma majeshi yake, Daudi Nabali atajirudia hako naye aongee hata maneno ya maana.
David thought if you do this and tell the army to do like that, when Nabal hears, he's going to do something.
Haleluya.
Amen.
Lakini hakuna hata kitu. Wakati kwanza kontrere, wakati ambapo walifika pale, kwa sababu Nabali alikuwa mtu wa kiburi sana.
But there was nothing. When they got there, because Nabal was a very stubborn person.
Alikuwa mtu mwenye haeleweke.
He was a person that is not understand.
Alikuwa mtu mwenye alikuwa anajiwazia sana.
He was a person that was only thinking about himself.
Na wakati aliona majeshi ya Daudi nafika,
And when he saw the army of David approaching,
akawadharau.
he abused them.
Tukisoma humu ndani ya Biblia hapa hapa kwa hii verse hapa,
If we read in the Bible, in that verse,
maandiko yanatuambia kama akaanza mtukana Daudi mbele ya majeshi lake.
the Bible said that he started to curse David before his soldiers.
Haleluya.
Amen.
Akaanza tukana Daudi mbele ya majeshi yake.
He started to curse David before his soldiers.
Wakati ambapo walikuwa wamemwambia tumetumwa tukupatie amani salama ndani ya nyumba yako, akawaambia ule Daudi mwenyewe anabatuma kwanza ni mtu gani?
When they said, we came to give you greetings and peace in your family. And he said, this David that sent you, who is he?
Ule Daudi ni mtu gani?
Who is he, this David?
Neno la Mungu linatuambia kama Nabali akachafula Daudi aina yote.
The word of God says that Nabal abused David in all kinds of ways.
Na wakati majeshi ya Daudi walirudia, wakapatia Daudi habari.
And when the army of Nabal came back and they gave the story to David, they said that we got there, but there is no any kind of story.
Wakamwambia tumefika kule hakuna habari lolote. Habari yenye ilikuwa kule tumechafuliwa, pia na wewe umechafuliwa na familia yako.
The story that was there, we have been abused, and you and your family have been abused.
Kabisa mambo haikukuwa mazuri.
Really, the things were not that good.
Haleluya.
Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Neno la Mungu linatuambia hapa Daudi akakasirika.
The word of God says that David was angered.
Daudi akakasirika.
That David was angry.
Akakumbuka kwanza jinsi wakati ambapo maadui walikuwa nakuja kusudi wamwangamize,
And he remembered the way the enemies came to make him fall.
nilijitolea,
I gave myself and I gave my army and I sacrificed my army so that they may fight for you.
nikatosha majeshi yangu, nikasakrifie majeshi yangu wapigane kwa ajili yake. Sasa nimetuma majeshi yangu kule, amewakosea adabu.
And now, me sending my army there, it has made you to be displeased.
Vile vile mimi amenizarau,
And me, you have even disrespected me.
amenitukana.
You have abused me.
Daudi akasirika, akakasirika sana.
And David was very angry. He was very angry.
Neno la Mungu linatuambia hapa Daudi akaandalisha majeshi wake.
And the word of God said that David prepared an army and said, prepare yourself.
Akaambia mjiandae, kila mtu avae upanga kiunoni.
All of you put on your arm.
Akavalisha majeshi wake mipanga viunoni.
And they all put it on their armors and told them, let's go.
Akawaambia twende. Twende.
He told them, let's go.
Twende tumumalizie.
Let's go and finish him.
Ile hasira yenye wale waadui walikuwa nayo kwa ajili waende wamwangamize, sasa mie njo nataka enda kumwangamiza.
That anger that the enemies had to come and destroy him, now me, I'm going to go and destroy him.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Ndani ya kundi kuko watu ambapo usiwaze seme kila mtu ndio ataweza kupenda na sio kila mtu ndio ataweza kuchukia.
Inside of a group, do not think that everyone will love you.
Ndani ya hiyo hiyo kundi ya Daudi kulikuwa mtu mmoja ambapo alijichomoa hapo.
Inside of the army of David, there is a person that separated themselves.
Akakimbia kwa Abigaili mke wa Nabali.
And they ran to Abigail, the wife of Nabal.
Akamwambia nini?
And what did he tell her?
Haleluya.
Praise the Lord.
Akamwambia unajua habari?
And he told her the story
Hapa kuko habari ya shida sana.
and said, there is a big problem.
Unajua habari gani?
Do you know what problem it is?
Daudi amejiandaa pamoja na majeshi yake.
David has prepared himself with his army.
Hii ni secret ambayo nimekuja kukuibia.
And this is a secret that I'm coming to tell you.
Haleluya.
Praise the Lord.
Unaya basutu abakosake mu magroupe.
And these kind of people that are gossip, they do not lose, they are not missed in groups.
Il faut voir gisi alikuyana kimbia.
If you see the way they came running,
Akose alikuwa anamwambilia mu masikio,
and maybe they were telling them in the ear, do you know?
unajua habari?
Do you know the story?
Maadui nani Daudi anakuya na anakuya na hasira.
David is coming. And he's coming very angry.
Anakuya malizia familia yako kufatana na madharau ambapo mume wako amemdharau pamoja na
He's coming to finish your whole family because of the disrespect that your husband has done.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Nini litokea?
What happened?
Haleluya wa mama.
Hallelujah, mothers.
Haleluya wa mama.
Hallelujah, mothers.
Munajua nini litokea mahali pale?
You know what happened after that.
Unajua habari gani litokea pale?
You know what kind of thing happened after that.
Wakati Abigaili alisikia ile habari,
After Abigail heard this story,
akashituka.
she was shocked.
Akasema njoo habari hii.
She was like, so this is the story.
Tusome maandiko.
Let's read the scriptures.
Tusome ku 24.
Let's read from
Pale pale ku Samueli wa kwanza 25. Kisha twende hapa tumalize yote kisha tuende hapa ku verse yake ya 24 hapa.
24. 24 says, so she fell at his feet, and said, on me, my Lord, on me let this iniquity be. And please let your maidservant speak in your ears and hear the words of your maidservant. Please let not my Lord regard this scoundrel, Nabal, for as his name is, so is he.
Basi.
Nabal is his name. Folly and is with him. Fool, but he is with him. Mine says folly. It's different translations.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wakati ambapo Abigaili aliposikia ile habari kama Daudi anakuja na majeshi yake kwa ajili ya kumalizia familia ya Nabali,
When Abigail heard that David is coming with the army to come and finish the family,
Abigaili akatoka nyumbani akakimbia mbio.
Abigail came out of the house and came running fast.
Na wakati alikimbia mbio, shabaha yake ya kukimbia ilikuwa akimbie kwa sababu akutanane na Daudi aombe msamaha kwa ajili ya yale ambayo mume wake amefanya,
And when she ran very fast, it was so that she can meet with David and ask for forgiveness because of what the husband had done.
kwa sababu aliona danger inaingia, aliona shida inaingia.
Because he saw danger coming. She saw a problem approaching.
Haleluya.
Amen.
Abigaili akakimbia mbio kwa mfalme Daudi.
And Abigail ran very fast to David.
Maandiko yanatuambia hapa wakati ambapo Abigaili alikuwa alikimbia, akakuta Daudi naye na majeshi yake pamoja na hasira kubwa sana, alikuwa akikuja kuja kumalizia familia ya Nabali.
The word of God says that as Abigail was running, she saw that David also was coming and approaching with his army, coming to finish the family.
Haleluya.
Hallelujah.
Neno la Mungu hapa tunasikia kisi hapa ku 24 inatuambia na Abigaili akapiga magoti, akapiga magoti akamwangukia kwenye miguu.
We see the way 25 says that she knelt down. She knelt down and said, and fell on the feet.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
The Lord.
Akamwangukia kwenye miguu, akaomba msamaha, akamwambia nisamee, samee mume wangu, usiangalie yale yote ambapo aliyoyafanya, usiangalie yale matukano ambapo aliyotukana, kwa sababu kichwa chake sio sawa.
She fell on the feet and said, and asked for forgiveness and said, forgive me. Forgive my husband. Do not look at the things that he has done. Do not look at the things that he said, because his head is not right.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mwanamke mwenye kujiamini, na wakati alikuwa alifanya ile yote, alikuwa na imani.
A woman who believes in themselves. And after her doing all that, she had faith.
Usiwaze kwa wakati alitoka vile alikimbia tu hivyo hivyo.
Do not think she just ran for nothing.
Nina imani wakati alitoka vile alianza kwanza piga magoti.
I believe that when she ran like that, she first knelt down.
Alianza kwanza piga magoti akiambia Mungu, huku kwenye mimi naenda kwa Daudi, kwa sababu ninajua na hasira kubwa, Tangulie Mungu wangu, unitangulie Baba, ile ambapo nitaongea yapate kibali mbele yake, apate kunisikiliza.
She first knelt down and said to God, this where I'm going to see David, because I know he is Very angry. Go before me. Go before me, Father. What I'm going to speak, so that they may be accepted to him, so that he can hear me.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord. Praise the Lord.
Abigaili akaanguka chini, akaangukia Daudi, akamwambia, nakuomba bwana wangu, samehe, samehe mume wangu, kwa sababu ile yote ambapo aliifanya haijue.
Abigail fall down and fall on David and said, I beg you, my Lord, forgive my husband, because all this that he did, he does not know.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Wa mama, tukue na ujasiri kama vile wa mama.
Praise the Lord, women. Let's have the courage like Abigail.
Kama vile nilisema, tukue wa mama wa kujua gisi ya kutetea familia zetu.
Like I said, let's be the mothers that know how to advocate for their family.
Tukue wa mama wa kujua gisi ya kutetea nyumba zetu.
Let's be mothers that know how to advocate for our families.
Tukue wa mama wa kujua gisi ya kutetea nchi zetu.
Let's be mothers that know how to advocate for our nations.
Tujue gisi ya kutetea familia zetu.
Mothers that know how to advocate for our families.
Abigaili mbele ya mfalme akatetea mume wake.
Abigail, before the king, she advocated for the husband.
Hakuhesabu ile mabaya yote yenye mume wake anamfanyiziaka.
She didn't look at the bad thing that the husband did to her.
Akaanguka mbele ya mfalme, akaambia mfalme,
She fell down before the king and said to the king, I ask you, I beg you, king, forgive my husband.
na kuomba mfalme, samehe mume wangu. Usiangalie yote ambapo alifanya,
Do not look at the things that he has done.
na kuomba umsamehe, umsamehe.
I ask you to forgive him. I forgive him.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Hallelujah. Praise the Lord.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Maandiko yanatuambia kama wakati ambapo Daudi aliposikia,
The word of God says that when David heard it,
alikuwa kweli na ile hasira,
he was very angry.
na ilimuonekana hata kwa macho.
And it even appeared on his face.
Akose wakati ambapo Abigaili alikuwa akimwangalia kwenye uso,
Maybe when Abigail was looking at his face, she saw that if this person gets to my family,
akose alikuwa anaona huyu bwana akifika mfamilia yangu na shindano batavunja.
everything will be destroyed.
Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Praise the Lord.
Daudi akasikia,
David heard it,
akaambia Abigaili
and he told Abigail with a calm heart,
kwa roho ya kushuka, akamwambia, nimekusikia,
and he said, I have heard you.
nimesikia kilio chako,
I have heard your cry,
na sitafanya tena vita,
and I'm not going to war again.
na sitafanya tena lolote.
I'm not going to go to war again.
Nimesamehe mume wako, nimesamehe familia yako, nimesamehe kila kitu kyote ambavyo kibaya ambapo ningipashwa kifanya, yote akasamehe.
I have forgiven your husband. I have forgiven your family. I have forgiven each and everything bad that I was going to do. Everything was forgiven.
Haleluya.
Praise the Lord.
Wakati ambapo Abigaili alirudia nyumbani,
When Abigail came back home,
akakuta mume wake ni kama alikuwa hajue
she found her husband. It was as though he didn't even know.
hata kama Daudi angekuja kufanya vita, akose angikuta wako tu katika hali ya kawaida, akose angeanza tu katakata moja kwa moja bila shida.
If David was to come and do war, he would have found them just normal, and he would have just slashed them to die.
Wakati Abigaili alirudi nyumbani,
When Abigail came back home,
akakuta Nabali pamoja na majeshi wake wamefanya karamu,
when Abigail came back home, she found that Nabal and his army were doing a party.
wamechinja mangombe, wametia vinywaji, walikunya wakalewa.
They were celebrating. They were drinking. They drank until they were drunk.
Wakati ambapo mke wake alimuona, akamwangalia tu akamwambia, ukijua vita yenyewe mimi natoka pigana juu yako.
And when the wife saw him, she looked at him and said, if you know the battle that I just faced for you.
Maandiko hapa inatuambia kama hakumsemesha kitu.
The Bible here says that he didn't even respond anything.
Alichunga kwanza ile hali ya ulevi yenye alikuwa ndani iishe.
She waited until that state of him being drunk was finished.
Ilipofika kesho yake njoo akamtangazia habari.
When tomorrow came is when she announced about the things that had happened.
Akamwambia tulikuwa tungepata shida.
She said we would have been in trouble
Kama saa hii hatuko tena.
if right now we would not be living.
Kama saa hii historia yetu imeshamalizika.
Right now our story would have been finished.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Mwanamke jasiri.
A woman that is a warrior.
Mwanamke mwenye anajua tetea familia yake.
A woman who knows how to advocate for their family.
Utakuwa mwanamke gani kama ujue tetea familia yako?
What kind of a mother will you be if you do not know how to advocate for your family?
Utakuwa mwanamke gani kama ujue tetea nyumba yako?
What kind of a mother will you be if you cannot advocate for your home?
Tukamate mfano ya umama.
Let's take an example of this woman.
Angalia gisi alitetea familia yake.
See how she advocated for her home.
Angalia gisi alitetea nyumba yake.
See how she advocated for her family.
Nyumba yake ilikuwa itateketea,
Her family was to be destroyed.
ilikuwa itaangamia, historia ya maisha yao ilikuwa itaisha,
It was to be destroyed. The story would have been finished.
lakini kupitia courage enye alikuwa nayo, akasimama, akaenda kaangukia Daudi, akalomba msamaha, na Daudi akamsikia na akasamehe.
But because of courage that she had, she stood up and went and fell on David's feet and asked for forgiveness. And David heard it, and they were forgiven.
Haleluya.
Amen.
Tusikuwe wanamke tu wa kusema sema na hatuna action.
Let's not be just women of speaking without actions.
Tukuwe wanamke wa kufanya maaction ndani ya manyumba zetu.
We need to be women that do actions.
Fanya action,
In our homes, we need to do action.
usibakie tu kusema sema, oh, mie hivi, mie hivi, mie hivi.
Don't just be speaking, just me, I'm like this, me, I'm that.
Fanya kitu ambapo itajulikana mbele ya watu, ambapo watu wataona.
You need to do something. Something that will be known before people. Something that people will see.
Nikizani pale kama kuko watu ambapo walisikia ile habari yenye Abigaili alifanya,
I think there were people that heard the story of Abigail, that what she did, and the action that Abigail had taken.
ile action yenye Abigaili alifanya, nikizani ilifurahisha watu wote na ikabakia histori mpaka leo tuko naiongelea.
I think it made some people very happy. Even today, we are still speaking about it.
Haleluya.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Praise the Lord.
Muda ni adui, samani, muda wangu umeshaisha.
The time is an enemy.
Samani.
Sorry, my time is already finished.
Haleluya.
Praise the Lord.
Basi kwa mwisho, kitu tu ambapo ndeza ambia wenzangu wa mama,
At last, one thing that I'll tell my fellow mothers,
tukue wa mama wenye nguvu,
we need to be mothers that are strong.
wa mama wenye tuko na courage,
Mothers that have courage.
wa mama wenye tunajua kutetea.
Mothers that know how to advocate.
Tetea kitu kyako.
Mothers that know how to advocate for their things.
Angalia gisi umama alitetea mume wake.
Look how Abigail advocated for her family.
Lakini unakuta leo kuko wengine wa mama
But today you find their mothers,
atezo na wale ni maadui ya mume wangu.
they are just enemies for their husband.
Wakati wanakuja wanamwambia njoo vile mume wako hivi na hivi hivi na hivi, na tutamfanyizia kitu kibaya,
When they come, they tell her that your husband, we're going to do this and this and this to your husband.
tutamfanyizia kitu kibaya.
We're going to do this and this to your husband.
Mama mpumbafu naye atasogelee
And the foolish mother is going to approach.
ase na mumfanyizie tu, kwanza nalishaka nitesa.
And she will say, yes, do that to him. And he has made me to suffer.
Na unasimama na decision, unasimama na courage.
And they will stand up very strong. They will stand up very courageously.
Kalishaka nitesa kale kanaume, kana nitendeaka mabaya, nimewaunga mkono, niko pamoja na nyinyi.
And they will say that that man has made me suffer. He does bad things to me. I am supporting you. And I'm with you.
Mwanamke mjinga, na Mungu akusamee.
A foolish woman, may the Lord forgive you.
Haleluya.
Praise the Lord.
Mwanamke mjinga, na Mungu akusamee.
A foolish woman, may the Lord forgive you.
Simama katika maombi mwanamke.
Stand in prayer as a mother.
Omba kwa ajili ya nyumba yako, omba kwa ajili ya familia yako.
Pray for your home. Pray for your family.